Ninapoenda kuanza katika kitabu cha Yoshua, enda nami Yoshua 14. Haleluya, haleluya, amen.
Amen.
Yes, umefika hapo? Naona unatafuta tafuta Yoshua. Yoshua ako hapo, ukipita Torati utampata hapo mbele, si ndio? Amen.
Amen.
Utaniruhusu nisome kama umefika pale. Nitasoma kuanzia Yoshua 14 kuanzia mstari wa 10. Nitasoma kidogo tu, maybe mistari miwili mitatu, na Bwana ataweza kutubariki. Katika yale maandiko yanatupatia utangulizi wa kipindi kilichokuwa kimefika cha wana wa Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Nchi ya ahadi ya wana wa Israeli ilikuwa ni Kanaani, na maandiko yanatuelekeza pale. Haleluya. Maandiko yanasema, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na mji ulivyokuwa miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza wote nje kama Bwana alivyonena. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tukasome katika kitabu katika Agano Jipya. Nenda nami pale Romans 5. Romans 5. Ukifika pale sema amina.
Amen.
Umefika?
Yes.
Utaniruhusu nisome kidogo tu mistari miwili mitatu. Acha tu nianzie pale mwanzo nisome mistari michache. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini alitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Haleluya.
Amen.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu wetu na Baba yetu, tunapoenda kulimega Baba wa utukufu na kuila pamoja, tunaomba Mungu wetu na Baba yetu ilikatie imani yetu nguvu, ikainue mioyo yetu, ikatuimarishe na ikatuelekeze katika njia ya kuingia katika uzima. Pokea sifa na utukufu na heshima, na ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Mahali tulipotangulia katika kitabu cha Yoshua, Yoshua ndiye alichukua utangulizi wakati Musa alipokufa. Bwana asifiwe. Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaongea na wazee. Bwana asifiwe wazee.
Amen.
Musa alikuwa mzee, Yoshua alikuwa mzee. Haleluya.
Amen.
Caleb alikuwa mzee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tumesoma miaka mingapi? 85, 85 years. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani haya maandiko yanaturudisha nyuma. Kuna wakati waliitwa Yoshua na Caleb na wale wengine 10, wakati ule walikuwa miaka 40, walikuwa 40 years. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wachanga, walikuwa na nguvu, walikuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ndio neno limesema ya kwamba kutoka ule wakati nilipoitwa na nikatumwa nikapeleleze ile nchi ambayo tunaenda kuingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na nguvu, nilikuwa na uwezo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu maana maandiko yamenena kuhusu Caleb. Tumeongea sana kuhusu Yoshua. Bwana asifiwe. Najua mnajua historia ya Yoshua vizuri sana. Lakini hapa Yoshua hakuwa peke yake, alikuwa na mwenzake Caleb. Bwana asifiwe. Na hii neno linaongea kuhusu Caleb ambaye maandiko imesema alitumwa pamoja na Yoshua ili na wale wengine 10 wakaipeleleze nchi ambayo walikuwa waingie wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema hawa walikuwa wa upande wa Yuda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wale 10 walikuwa katika upande ule mwingine wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa ajili tangu ulipoitwa na uliponenewa ukaambiwa toka huko Misri uingie katika ufalme huu wa mbingu. Ni miaka imepita. Bwana asifiwe sana. Ni miezi imepita. Bwana asifiwe. Ni masiku zimepita. Haleluya. Caleb anasimama anasema ya kwamba tazama, mimi nilikuwa miaka 40, lakini sasa nimekaa miaka 45 ili niwe miaka 35. Bwana asifiwe sana. Lakini nimeendelea kusimama nikitarajia kuingia katika ule mji ambayo tuliweza kuahidiwa, mababa zetu waliahidiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, nataka kukutia nguvu kwa hili neno ili ukajua ya kwamba kuna watu waliweza kuvumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu waliweza kungojea. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa zingine unangojeanga mwaka moja unasema ya kwamba hai no ni mkuu ndio ni mkwangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tondu ni mkwangu ni nyatania niye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna jambo moja limenitia nguvu wakati niliposoma lile neno ya kwamba akasema, yaani zile nguvu nilizokuwa nazo, inasema hivi. Nisome wapi? Wacha nisome pale, ilikuwa 14. Nisome verse 10. Haleluya.
Amen.
Wacha nisome verse 10 na 11. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hizo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo. Bwana asifiwe sana. Na nguvu zangu ndivyo zilivyo hata sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninanena na mtu ambaye amekaa akiwa ameokoka. Bwana asifiwe sana. Ninanena na mtu ambaye amekaa katika imani. Bwana asifiwe. Mtu aliyekata kauli na akaamua kuendelea katika hii safari ya wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati walitumwa Caleb, Yoshua na wale wengine walipoleta ile report, unajua wale watu walikuwa wameshika kitu mkononi, walikuwa ni wawili. Bwana asifiwe sana. Ninaamini ni wawili, ni Yoshua na Caleb. Walikuwa wameshika matunda, walikuwa wamebeba vitu nzuri kutoka huko Kanaani. Bwana asifiwe. Wengine walikuja bila kitu. Bwana asifiwe. Na ndio maana walipeana ripoti mbaya. Haleluya. Lakini hawa walikuwa wamejishikia kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka ulipookoka kuna kitu umejishikia siku ya leo. Bwana asifiwe. Umeshikilia imani.
Haleluya.
Amen.
Umeshikilia ushuhuda wa vile Bwana anavyotenda katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unaweza ongea uzuri wa wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza shuhudia mtu, umwambie tangu nilipompokea Yesu Kristo, mimi yale amenitendea.
Yes.
Ndio maana unaona hata siku ya leo ninaendelea katika wokovu.
Yes. Yes.
Maana kuna matunda, maana kuna uzuri, maana kuna unono, maana kuna ahadi ambazo hazivunjiki.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ninanena na mtu akainuka katika maisha yake.
Yes.
Usiangalie yale umepitia, lakini angalia faida ya wokovu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Angalia faida ya hii safari ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua watu ukawa wanasema we, hiyo mlima ilikuwa mrefu sana, lakini wakati unapofika pale kilele unapiganga magoti unasema Bwana ni asante. Hata kama ilikuwa mlima ulikuwa mgumu, ni kwamba nimeshinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kushinda kwa wale watakaposimama. Haleluya.
Amen.
Kuna kushinda watakaosimama. Haleluya.
Amen.
Utashinda mpendwa. Haleluya. Kwa hivyo inahitaji kwako kusimama katika imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana imani ndiyo inatufanya tuweze kuendelea katika hii safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ona ndutu wewe mwikio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukaya kana ukakasia ukakaya no kaikia no kakasomethia na kaikwata kisomo na kaikwata wia kakautethia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usu withiawa wi mwikio. Bwana asifiwe sana. Na nicho twailolinganithasia mwikio uyu twinaguo thini wa Kristo na maundu ala tukwona na ala tukwizila ni kana mwikio witu wongeleke.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Usitafute example kutoka mahali pengine.
Yes.
Yale maisha unaishi kila siku is a good example ili ukaweze kusimama katika imani.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye ameinuka rohoni.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mtu ametiwa nguvu.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Haleluya. Mimi ninaangalia hawa ndume wawili, Yoshua na Caleb. Ninaona ya kwamba ni watu wa maana sana katika kile kipindi kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa ni watu wa maana sana kwa kile kipindi kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes.
Musa alikuwa pale akiongea na Mungu, lakini wale watu wangethibitisha ya kwamba ile nchi ni nzuri, ni watu wawili, ni Caleb na Yoshua. Bwana asifiwe sana, maana walifanyika washuhuda kuhusu nchi ile ya ahadi.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikubali kufanyika ushuhuda katika habari ya mbingu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukatangaze mambo ya mbingu, ukatangazie walevi, ukatangazie wachawi, ukatangazie waliokataa, uwaambie hata ukikataa, hizi ndizo bidhaa ziko huko, kuna dhahabu huko, kuna baraka huko.
Yes. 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 Yes.
Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Glory.
Ninashukuru Mungu kwa ajili Mungu naye huinua mtu katika kipindi chake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hiki kipindi Yoshua na Kalebu walikuwa wameinuka. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anataka kuinuka kama Kalebu na Yoshua.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Unahitajika kusimama katika nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndukasiwe na miaka mingi. Hata we Yesu.
Amen.
Undu ulengete andu anini na andu anene. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tondu meetiwe mena miaka 40 mwiyayatawe muno niona miaka 40 na kindu ovauwe ni ovau katikati owe wandu kamake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ani ovau katikati ona akuyo ovau katikati. Bwana asifiwe. Kwina andu maendete miaka 80 ovame ovu katikati we.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nthini wa kipindi chu cha Yoshua na Caleb.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Wewe kaito ungame nthini wa mwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eka utulwa ni kaundu kanini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kukwazwa na kitu kidogo, unaanza kusema hii safari inahitaji watu wale ambao wako na misuli iko na nguvu kuliko mimi. Mimi ninaona ya kwamba ni kama nitashindwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka kukutia nguvu ya kwamba Caleb amesema mimi nilikuwa miaka 40, lakini kutoka ile siku nilipopeana ripoti na Peana ile report ni kwamba maisha yangu yaliokolewa tu na Mungu, maana nilikuwa ninapigwa mawe, lakini Mungu akasimama pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inashuhudia nini? Waliposimama wakasema ya kwamba tutaingia ile nchi na tutaichukua. Wale 10 walichukua mawe, wakawaambia ya kwamba hamtasema kinyume na vile tunasema sisi. Bwana asifiwe sana. Dunia imeinua mawe, maana unasema ukweli. Dunia inainua mawe, maana umeokoka, lakini usiogope mpendwa, simama, maana Mungu yuko pamoja nawe mpaka mwisho wa safari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kwamba walikuwa wengi, lakini wawili tu ndio walioshuhudia uzuri wa Mungu. Wawili tu ndio waliosema makusudi ya Bwana. Haleluya. Unaweza kuwa wengi, lakini Bwana anakuangalia wewe. Bwana asifiwe sana. Hata angalia wingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana kama Mungu angeenda na wingi, wana wa Israeli hawangeingia katika ile nchi, lakini kupitia kwa hawa wawili. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu maana wakati Musa alipoondoka kulikuwa na mtu wa kuingia katika pengo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa Yoshua.
Yes.
Kijana ambaye alikuwa miaka 40, lakini sasa ako 85. Lakini maandiko inasema nini? Bado ako na nguvu kama vile alivyokuwa. Ako na nguvu za kupigana vita. Ako na nguvu za kuiteka nchi. Ako na nguvu ya kuingia. Haleluya. Uko na nguvu za kuingia mbinguni mpendwa. Uko na nguvu za kuendelea na wokovu. Uko na nguvu za kuendelea na maombi. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe sana. Yale maandiko yaliniacha ya kwamba nikirukaruka, nikisema ya kwamba mimi niko na nguvu, nikiambia Bwana renew my strength, niinue tena Bwana, maana ndio maana ninaanza sasa, nikaendelea katika wokovu. Bwana asifiwe. Hey. Niliangalia maisha yangu nikasema, we, niliokoka nikiwa class 3, my friend. Nilikuwa na miaka michache, maybe 10, 11. Najua wakati ule tulisoma tukiwa watu wakubwa, usijali. Nikasema, hey, na hiyo miaka imekuwa mingi wewe. Nikiminus naona madhati ya ikirukaruka. Bwana asifiwe. Ama 10 na kitu ikiruka, 20 na kitu ikirukaruka. Nikasema ya kwamba na ni kweli nimeweza kusimama katika wokovu kwa miaka mingi, lakini hili neno likanitia nguvu, likaniambia kuna mtu alingojea miaka 45. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili akaingia katika ile nchi. Na jambo la pili ambalo linitia nguvu, wakati walipoingia na wana wa Israeli wakaanza kugawiwa ile nchi waliokuwa wameahidiwa ya Kanaani. Haleluya! Joshua alinitia nguvu, alisema huko kwa milima ambao kuna Wakanaani ambao wako na kichwa ngumu, ambao walionekana kuwa ni majitu, ukanigawia huko, maana nitashinda vita, maana niko na nguvu zangu. Hey! Haleluya!
Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Yaani ona huyu mtu bwana ako 85.
Yes.
Alikuwa 40, lakini sasa ako 85. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, wazee wangu hapa wananiambia wanapeangwa hii ya watu wa 70 wako hapa tu. Naambia hiyo ni ninakula kula wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka kukutia moyo ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, roho ya Bwana iliyo ndani yako haizeeki.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwili unaweza kuonekana kama umezeeka, lakini moyo wako uko na nguvu. Roho aliye ndani yako ni mpya. Ako na uwezo wa kuingia, ako na uwezo wa kupiga vita. Hey, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Akasema nigawie kwa hiyo milima.
Yes.
Wacha nisome hapo ili nimalize. Haleluya.
Amen.
Maana tulisema ya kwamba hatutaenda mbali sana, lakini najua ya kwamba mpaka hapo unaendelea kuzichukua nguvu. Haleluya.
Amen.
Hey, nitasoma wacha nisome 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Bwana alikuwa amenena kuhusu huo mlima siku hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Onesimus uko pale, unahitaji kugawiwa kwa ule mlima. Haleluya.
Amen.
Kwa maana utaogopa. Haleluya.
Amen.
Maana nguvu za Bwana ziko juu yako. Haleluya.
Yes.
Maandiko inasema hivi, pale chini mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa. Haleluya.
Amen.
Yenye boma. Haleluya.
Amen.
Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza wote nje.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama Bwana alivyonena. Haleluya. Bwana amenena kuhusu nguvu zako, ya kwamba atakuinua, ya kwamba atakushindania, ya kwamba atashindana kwa ajili yako.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Amekushika kwa mkono wako wa kuume ambao uko na nguvu na uwezo.
Yes.
Kwa hivyo mpendwa, uko na nguvu za kushindana hii vita.
Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba akasema, niko na nguvu za kwenda vitani, niko na nguvu za kutoa ushindi.
Yes. Leo. Yes. Yes. Yes.
Mpendwa, uko na nguvu za kutoa ushindi, uko na nguvu za kushindana.
Amen. Amen.
Usishindwe katika maisha. Simama, maana Mungu amekuchagua, amekumiminia mafuta, amekuweka nguvu ili ukashindane.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nawe, ataenenda pamoja nawe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ati utawaondoa nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka katika hiyo miji mikubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa na miji mikubwa.
Yes.
Ndani ya miji mikubwa kulikuwa na maboma ya watu waliokuwa wamejenga, walikuwa wamejenga hata maukuta ya kuzuia wasipigwe na adui.
Yes. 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 Yes.
Lakini huyu mmoja ambaye ni Kalebu aliye na nguvu, aliyeinuliwa na Bwana, anasema ya kwamba nitawatoa nje, nitawapiga vita, nitashinda vita.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Mpendwa, ninakuambia ya kwamba enenda mbele kwa imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Songa mbele, maana umepewa ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushindi huu umepeana kwako. Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa mwaminifu na mwenye kutii, utaweza kushinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utakuwa na imani na kusimama na kuwa na ujasiri, utashinda.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utamwangalia Mungu peke yake, ni kwamba utashinda.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hey!
Yes.
Kama utasimama kwa utakatifu, na kuambia kwamba utashinda.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili yeye ni Mungu ambaye hawezi akatuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anajua jinsi ya kupigana vita kwa ajili yetu.
Yes.
Anajua jinsi ya kupeana ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, angalia huyu Gideoni. Kijana amejificha mdogo, ya kwamba katika familia yao ndio familia ndogo kabisa. Bwana asifiwe sana. Wao ndio wanahesabiwa kuwa wa chini kabisa. Bwana asifiwe sana. Amejificha katika pango akijaribu kuokota okota ngano ili wapate chakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naye Bwana amesimama kupitia kwa malaika, ameketi chini kwa mti, anamwambia wewe umeingia katika pango, wewe ni jeshi kubwa na utawashinda Waamaleki.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hey!
Hey.
Anakuita mshindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuita shujaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema ahadi hizi ni zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema uzima ni wako. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema uponyaji ni wako.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu anatenda mambo makubwa.
Amen.
Tuliposoma pale katika Warumi, naye Paulo anajiunga pamoja na yule Kalebu. Haleluya. Nenda pamoja nami pale tulisoma, na Bwana ataweza kutubariki katika Warumi 5. Haleluya. Ninapoenda kupeana nafasi hii. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Maandiko inasema Hivi nitasoma kuanzia pale 2. Wacha nisome kuanzia 3. Haleluya.
Amen.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhibiti wa moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo unapopitia katika dhiki, unapitia ili ukawe na nguvu za kusimama.
Amen.
Na unapokuwa katika hayo, unapata saburi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unapovumilia, unapewa udhabiti, unapewa miguu ya chuma, unapewa mikono ya chuma ili ukaweza kushinda vita.
Yes. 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 Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nguvu zako zinakuwa mpya, miguu yako inakuwa na nguvu unaposimama katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unahitajika
Amen.